Kwa jina la Yesu Kristo, mpendwa, na kukaribisha katika neno na katika maombi ya kukupa afya njema na pia baraka na amani katika jina la Yesu Kristo, pamoja na nchi yetu ya Kenya kuwe na uponyaji na kuwe na baraka ya Mungu katika nchi yetu ya Kenya. Tunaomba Mungu ailete baraka yake Kenya na amani, tuweze kuwa na kustawi, kufanikiwa na maendeleo mazuri. Na wewe pia ninakuombea wapokea uponyaji. Mungu anapoiponya nchi yetu ya Kenya, hata wewe pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, na pia upokee nguvu ya kukufanikisha. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa Deuteronomy chapter 8 verse 18, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18, Mungu anatuambia tumkumbuke kwa sababu yeye ndiye anatupatia uwezo wa kutuwezesha kupata utajiri na mafanikio. Ningependa ukamkumbuke Bwana na mimi nikamkumbuke Bwana na kila mmoja wetu katika nchi yetu ya Kenya, viongozi pamoja na wananchi, kila mmoja akumbuke ya kwamba ni Mungu alimpa nguvu na uwezo wa kuinuka na kuangaza na kubarikiwa na kupata utajiri ama kile ako nacho. Hakuna haja ya kujisifu, tukamsifu Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuombe kwa ajili ya kila mmoja wetu, wananchi pamoja na viongozi. Tunaombea wote, viongozi wote wa bunge na governors na county rep wote, viongozi mbalimbali katika taifa letu la Kenya, katika maeneo tofauti tofauti. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mimi pamoja na wapendwa wengine, Mungu Baba ukalete baraka kwao na ukalete hekima ya kuwawezesha kufanya mambo yatakayokupendeza. Wasaidike wao na pia wananchi wasaidike na viongozi wasaidike katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani na baraka yako iwe kwa President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Deputy Mheshimiwa Ruto pamoja na wengine wote ambao wako mamlakani wakati huu, wale wa upinzani pia na hata wale wako serikalini, wote tunawaombea amani katika jina la Yesu Kristo, na tunaomba baraka ya Mungu iwe pamoja nasi katika nchi ya Kenya na amani ya Mungu iwe pamoja nasi. Mpendwa ambaye umeshirikiana nami kuomba leo, pokea uponyaji, pokea hekima ya kukufanikisha, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu zikapate kukusaidia uweze kufanikiwa sawasawa na neno lake kwa Deuteronomy 8 verse 18. Bwana Yesu ako pamoja na wewe na amekusaidia na atakusaidia na utafanikiwa katika jina la Yesu, lakini usije ukamsahau Bwana, kwa maana hilo neno linasema usimsahau Bwana. Usije ukafikiria ni nguvu zako ama hekima yako, ujue ni Mungu amekupa nguvu ya kukufanya utajirike ama nguvu ya kukufanya uweze kuvuta utajiri na uweze kufanikiwa. Mkumbuke Bwana. Yoyote ambaye umenisikiliza, kiongozi yoyote katika nchi yetu ya Kenya, ama mwananchi yoyote ama mgeni yoyote aliye katika taifa hili, kwa jina la Yesu uwe na hali ya kumkumbuka Bwana na pia ukubali baraka ya Mungu na amani ya Mungu, na ukumbuke kusubscribe na ukumbuke kushare na wengine katika maombi haya, na Mungu naye atakuwa.